Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya shirika zima la masista wa misionari wa damu takatifu na uongozi wote wa juu mpaka ngazi za chini, tunachukua muda huu wa majonzi na masikitiko kuwashukuru wote mlioungana nasi tangu tulipopata kifo cha ghafla cha mpenzi wetu Sister Gregory Rosa kilichotokea tarehe 8 mwezi wa 3 2021. Tunawashukuru vika wa watawa pamoja na mapadri wote mlioungana nasi, mliopo hapa, wengine walifika kwenye nyumba zetu kutufariji. Wote tunapenda kuwashukuru sana kwamba mmetupa moyo. Tumejua kwamba sisi ni wamoja. Tunawashukuru sana na pia kukubali kuja kutuongozea ibada ya misa hii ya mpenzi wetu Sister Gregory Rosa. Masista na majirani zetu, hii ndio njia yetu wote. Tuwe tayari saa zote. Leo yeye, kesho mimi na wewe. Tujiweke tayari. Naomba kwa kifupi niweze kuwasomea historia fupi ya maisha ya Sister Gregory Rosa wakati wa uhai wake. Sister Gregory Rosa alizaliwa Zanzibar mwaka tarehe 5 Septemba mwaka 1941 na akabatizwa mwezi huo huo tarehe 24 Septemba 1941. Wazazi wake ambao sasa pia ni marehemu, alikuwa amebaki na dadake tu ambaye anaitwa Josephine Ferdinandi ambaye yuko London, England. Wazazi wake, babake alikuwa anaitwa Rosario Rosa na mamake alikuwa anaitwa Calvario, ambao wote sasa hivi ni marehemu. Sister Gregory Rosa masomo yake, alizaliwa Zanzibar lakini baadaye walihamia Nairobi. Kwa hiyo alisoma shule ya msingi na sekondari Nairobi, Kenya. Alijiunga na shirika huko Kenya ambao sasa hivi ni makao ya Afrika Mashariki tarehe 3 Oktoba mwezi wa 10 mwaka 1961. Akapokelewa akawa mnovisi mwezi wa pili tarehe 2 mwaka 1963. Akamaliza novitiate yake nyumba ya malezi huko huko Nairobi. Akafanya nadhiri zake za kwanza za utawa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1964. Hakusita, akaendelea, hakukata tamaa. Akaweka nadhiri zake za daima tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1970. Baada ya kuweka nadhiri zake za daima, shirika liliona ana kipaji cha kuhudumia watu. Kwa hiyo alianza kusoma masomo ya nursing, ambapo alienda kwenye International Missionary Training Center ambayo ilikuwa Ireland mwaka 1968. Akafanya mpaka akafanya na midwifery kila kitu kwenye kuzalisha, akamaliza mwaka 1991. Amefanya kazi yake kama muuguzi sehemu mbalimbali. Kwa hapa Tanzania, Sister Gregory amefanya kazi Gare, tunajua wote iko wapi. Amefanya kazi hapa Kifungilo muda mrefu kidogo. Amefanya kazi Morogoro. Amefanya Morogoro na hasa Turiani. Turiani ndio amekaa muda mrefu. Amefanya kazi Moshi. Amefanya kazi Polisi Ngisi Arusha. Amefanya kazi Welezo Zanzibar. Kulikuwa na kituo cha wakoma, wazee na wasiojiweza. Kote huko ndio alionyesha utume wake na aliufanya kwa moyo wake wote bila kubagua. Kenya alifanya kazi Nditini, ni kituo kiko huko. Alifanya kazi Kilungu na akafanya kazi Westland ambayo ni nyumba yetu ya wageni. Alifikia mahali ambapo aliutimiza umri ambao sio wa kuendelea na kazi, tuna retire. Lakini bado aliendelea kufanya kazi kwa watoto yatima Moshi, na alipenda kazi yake na moyo wake wote. Akafanya kazi ya bustani na mwishoni alirudi tena Turiani ambako ndio mauti imemkuta huko. Sister alifanya kazi ya uuguzi, kwa na hicho kipaji, na alipenda muziki pia, kwa mzuri sana kwenye kupiga gitaa. Kwa hiyo Mungu alimjalia. Alikuwa mpishi mzuri sana na alipenda kupika milo ya kila aina. Kwa hiyo kwa shirika tumempoteza mtu pia na uzee wake, lakini bado alikuwa. Asubuhi niliongea naye masaa mawili kabla, akaniambia sijisikii vizuri. Nikamuuliza unaweza ukafika? Akaniambia mimi nafika, ninakuja. Nikamwambia sawa, masista watakuleta. Wakaanza safari. Alivyokuwa anaingia tu getini, mauti yalimkuta. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Vika na mapadri wengine, naomba niwakaribishe ili muweze kuendelea na ibada, ili tuweze kwenda kumuhifadhi kwenye makao yake ya milele.
Tusimame. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tunaadhimisha misa takatifu kwa ajili ya maisha, wito na utume wa dada yetu Gregory Rosa, ambaye Mungu alitupa kwetu akiwa ni zawadi, zawadi iliyoanza kwa yeye mwenyewe kujitoa kwa Mungu kama zawadi. Nasi tumeona uzawadi huo hata sasa Mungu anapomuita kwake. Tunamuomba Mungu kwa adhimisho la misa hii amstahilishe heri ya milele kwa majitoleo haya ambayo yeye mwenyewe alijitoa kwake kwa ubatizo, alijitoa kwake kwa maisha ya wakfu katika kanisa na shirika lake. Mungu amshirikishe heri ya maisha ya ufufuko. Kwa niaba ya Monsinyori Baba Lazaro Msimbe ambaye alikuwa ameenda Mtwara kwa ajili ya maziko ya babake, na hivi taarifa hii imemkuta bado hajarudi. Tunatoa pole sana kwako mama mkuu wa shirika Sister Claudia, pamoja na uongozi na wanajumuiya wote. Baba yuko nanyi katika sala na vile vile anamwombea dada yetu Gregory Rosa. Baba Geoffrey, ni kushukuru kwa kuwa shirika lilikuomba kwa ajili ya kuiadhimisha misa hii, lakini kwa mapendo yako ya kikuhani na ya kibaba umependa Morogoro tuweze kuadhimisha jimbo hili, kwa kuwa mama alikuwa ametupa heshima hiyo Glory Rosa kwa kumalizia utume wake kule. Mungu akubariki sana kwa ukarimu, ila tumekubaliana yeye Basi kwa ajili ya kuadhimisha vema azimisho la misa hii, tuanze kwanza kwa kukiri makosa yetu. Ninamuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, mtumishi wako Sista Maria Gregory Rosa alifuata njia ya mapendo kamili kwa ajili ya kumpenda Kristo. Tunaomba afurahi atakapokuja na utukufu, na sasa apate raha ya milele katika ufalme pamoja ndugu zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Hilo ndilo neno la Mungu.
Shukuru Mungu.
Cha Ufunuo. Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana. Shangilio. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe na ufalme ujao wa baba yetu Daudi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 18 aya ya 35 hadi ya 37. Pilato aliingia ndani ya Praitorio akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalume wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?"
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Poleni kwa msiba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu, karibuni tutafakari neno la Mungu ambalo tumelisikia hivi punde, linalotutia moyo kwamba tupo hapa duniani sio kwa bahati mbaya. Tupo hapa kwa sababu Mungu ametuandalia ufalme wake ambao sisi anataka tushiriki. Katika somo la kwanza tumesikia ufalme huo sio wa muda, ni ufalme wa milele ambao hauna mwisho. Hakuna linaloweza kuushinda ufalme huo ambao ndio Bwana wetu Yesu Kristu ameuandaa. Katika somo la Injili tunasikia Yesu akiulizwa kwamba yeye ni mfalme, ambaye huyu huyu Yesu ndiyo nasi tunashiriki ufalme wake. Kwa hiyo swali hilo hilo linaweza likawa ni swali letu kwamba je, sisi ni wafalme kwa kumfuata Yesu Kristu? Na baada ya jibu lake anasema, wewe umesema ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wangu ni wa mbinguni. Hiyo ni ishara kubwa kwamba sisi pia kwa uwepo hapa duniani tunastahili ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, kwamba hapa duniani tunapita tu. Katika shirika letu la Warosmini, mara nyingi kama mtu amefariki, kunakuwa na mzee mmoja anaitwa kutoa taarifa kwamba mtu fulani amekufa. Lakini huwa hatoi tu moja kwa moja akasema fulani amekufa, kwa sababu hizi habari sio habari rahisi kuzipokea. Nilishawahi kaa, akaitwa mzee mwingine kutoa taarifa. Yule mzee alikuja akasalimia watu, akasema, mnajua hapa duniani tunapita. Basi akatulia kidogo, akasema, lakini si mnajua kwamba kila mmoja hapa duniani anapita. Basi anaingiza polepole katika kuelewa fumbo la kifo. Akasema, sasa kwa kuwa wote tunapita, mmoja wetu amepita leo, ameondoka. Na baada ya hapo watu wengine wanaanza kuuliza ni nani huyo? Anaambia ni mmoja wetu. Alafu baadaye anamtaja ni nani, baada ya watu kujua kwamba tunapita. Na sisi leo mmoja wetu ameondoka, na pengine ndio ukumbusho wetu ama taarifa yetu kwetu kwamba sisi tunapita kuelekea uzima wa milele. Lakini ili tuweze kuelekea huo uzima wa milele, ni muhimu tukiwa hapa duniani tutafakari lengo la uwepo wetu hapa duniani. Katika mafundisho ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki tunaulizwa kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Mwanadamu ameumbwa kwa lengo, na majibu lake linakuwa rahisi kutamka, lakini ni gumu katika kuweka katika matendo. Linahitaji sadaka ya kweli, sadaka ya msalaba, sadaka ya kumwaga damu, ili kile ambacho Mungu amelenga kwetu Tuweze kukikamilisha katika mikono yake. Huwa jibu la kwanza linakuwa tumjue Mungu. Mungu ametuumba ili tumjue, kwamba juhudi zetu zote, kazi zetu zote, majukumu yote tunayofanya yatuelekeze katika kumjua Mungu. Na ndiyo hivyo ndugu yetu Sister Gregory alijitahidi kumjua Mungu katika maisha yake. Jibu la pili inakuwa ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu manake kuwa tayari kuyatoa maisha yote kwa ajili yake na kwa ajili ya ndugu zetu. Yesu mwenyewe alifafanua upendo ulio mkubwa ni wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na sister wetu Gregory aliyatoa maisha yake kwa ajili ya ndugu zake. Tumesikia katika tanzia yake kwamba alijitoa kwa ajili ya kuhudumia watu, na alifanya hivyo kwa upendo alionao, upendo aliojifunza kutoka kwa Kristu. Jibu lingine linakuwa ni kumtumikia. Ametuumba ili tumtumikie. Alafu huwa tunamalizia na mwisho tufike kwake mbinguni. Utumishi wetu ni kwa ajili ya kutustahilisha kuungana na huyu Kristu mfalme ambaye amesema ufalme wake sio wa hapa. Kwa hiyo inahitaji sadaka, kuachilia yale mambo ya duniani hapa ili tuweze kuufikia huo uzima wa milele, huo ufalme ambao Bwana wetu Yesu Kristu ametuandalia. Tumesikia wanakwaya wameimba katika shangilio, Bwana asema, njoni mliobarikiwa na Baba yangu. Na sababu ya kuwakaribisha ni kwamba nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Kwamba katika Ukristo wetu ili tuweze kustahili kuufikia uzima wa milele ni muhimu au ni lazima kutumikiana. Sister aliwahudumia wagonjwa, aliwahudumia watoto, alihudumia kila mtu ili aweze kuufikia uzima wa milele. Na leo katika misa hii tunamuombea ili Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake. Sisi sote tumekombolewa kwa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyosemwa katika somo la pili la kitabu cha Ufunuo. Basi hii damu ya thamani ambayo Kristu ameimwaga kwa ajili yetu ni mwaliko kwamba nasi tuwe tayari kumwaga damu yetu kwa ajili ya wengine ili nao waweze kustahili kuufikia uzima wa milele. Basi tunapomwaga mama yetu Sister Gregory, nasi tujiulize, je, yale ambayo tunapaswa kuyafanya tunayafanya kwa namna ambayo yanatustahilisha kuufikia uzima wa milele, kuufikia huu ufalme ambao Kristu anasema sio wa hapa, ni wa mbinguni, ambaye yeye ndiye mwanzo na mwisho. Maisha yetu yanaanza kwake na yanaishia kwake. Basi tukiwa na hayo moyoni, tumwombe Mungu atujalie nguvu na uwezo wa kutenda yale yanayompendeza ambayo yatatustahilisha kuufikia uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu sister dada yetu, mama yetu Gregory Rosa, tunayemsindikiza katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini. E Mungu, tunakuomba umtakase na madoa yote ya dhambi, Na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni, e Bwana. Uyakamilishe ndani yake ulioyaanzisha katika ubatizo wake, e Bwana. Umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha ya duniani kwa maisha yake wakfu, e Bwana. Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na kwa namna ya pekee wanajumuiya wake na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na hasa wanashirika, na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana. E Bwana Yesu Kristo uliyefufuka katika wafu kwa utukufu, pokee sasa pamoja nasi kundi lako, tunakushukuru. Uyapokee maombi tunayoyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu ndugu yetu Sister Gregory Rosa tuzo ya uzima wa milele kwa Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya mtumishi wako Sista Maria Gregory Rosa apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Sana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya milele ya mbinguni yakiisha kubomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejawa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika
Yesu akamwambia Martha, mimi ni ufufuo wa kweli na Kristo tumaini letu. Basi kwa majina naitwa Padre Uwiso Godfrey, ni paroko wa parokia ya Turiani, Jimbo Katoliki la Morogoro, parokia ambapo mama yetu Sister Gregory alikuwa akiishi. Hivi tumeambatana katika kumsindikiza mpendwa mama yetu. Tunatoa pole sana kwa shirika. Tunaomba muupokee msiba huu kwa jicho la imani, tukitambua kwamba basi Mungu anavuna kwa wakati wake. Kama parokia ya Turiani, basi tuna rambirambi yetu ya shilingi 100,000. Kumbe tutakabidhi kwa kiongozi wa shirika mara baada ya misa. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padre Anthony Marandu, na hudumu parokia ya Gari ambayo pia ni kituo cha hija, na kwenye ile historia au tanzia ya sista mlisikia kwamba alihudumu Gari ambayo kuna nyumba ya asili ya wanashirika la CPS. Basi kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wale wanagari, ninapenda niwape pole sana mama mkuu pamoja na masista wote, waombolezaji wote na mapadre. Tunafahamu msiba kwa kawaida ni jambo zito na hakuna anayeweza kuubeba peke yake. Kwa hiyo tumefika kuungana nanyi kuonyesha upendo wetu kwenu na kushirikiana nanyi. Poleni sana. Raha ya milele umpe e Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padre Mwaliego Geoffrey. Mimi nahudumu katika nyumba ya malezi ya Warosmini Novisiati na pia ndiyo mkurugenzi wa chuo cha ufundi cha Rosmini St. Patrick's Lushoto. Poleni sana wote, hasa masista kwa kuondokewa na ndugu yetu Sister Gregory. Ni huzuni, lakini huzuni hiyo inatulizwa na ahadi ambayo Kristu ametuahidia kwamba tutaupata uzima wa milele tukiishi vema hapa duniani. Na maisha ya sista kama tulivyoyasikia yanaashiria kwamba alikubali mwaliko wa Kristu kwa ajili ya uzima wa milele, na ni mwaliko pia kwetu kufuata njia hiyo hiyo, kwa sababu ipo siku hata sisi tutaondoka. Pia niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kwa kufika na kuweza kushirikiana katika misa hii. Wasambaa na msemo wao wanasema maike abinda mbiga, maana yake mtu mmoja hamalizi matatizo. Kwa hiyo wote katika umoja wetu huu basi ni faraja kubwa katika kumsindikiza ndugu yetu. Basi tuendelee kumwombea, raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padri Boniface Mliga, ni katibu wa hospitali ya Turiani, ambapo mama yetu Sister Gregory alifanya kazi kwa muda mrefu kwa wakati mbalimbali, lakini alikuwa anapumzika baada ya kustaafu. Tuliishi naye kwa upendo mkubwa, tulionja upendo wake na tukatamani sana hata siku hii ya mwisho ya kumsindikiza tuje tushiriki naye upendo ambao tuliishi naye na alituonyesha tulipokuwa Turiani. Na ndio maana basi tumekuja kumsindikiza mpendwa wetu, ndugu yetu na jirani yetu. Hata ukija pale Turiani nyumba zetu ziko karibu karibu, na ndio maana basi tumekuja kumuonyesha upendo ambao yeye alituonyesha. Lakini pia kwa kutambua nafasi ya Sister Gregory na upendo wake kwetu, nimeandamana na mwakilishi kutoka jumuiya ya masista wa Moyo Safi wa Maria, Sister Quirina. Naomba asimame atusalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Pole sana masista wa CPS kwa msiba wa mama
Sababu ndio waasisi na baadaye wakaikabidhi jimbo, na bado tunafanya nao kazi vizuri kwa ushirikiano mkubwa sana na upendo mkubwa. Na ndio maana pia nimeandamana na mganga mkuu wa hospitali ya Turiani ambaye naye amekuja kumsindikiza Sister Gregory. Naomba Daktari Pastus usimame utusalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni shirika la Damu Takatifu ya Yesu kwa kupoteza jasiri, mtu mwenye upendo, Sister Gregory. Kweli Sister Gregory alikuwa bado anaendelea kuwa msaada kwetu, kwa maana yeye ndio muasisi wa hospitali yetu, ametushauri vitu vingi. Nasi pia tumeona pengo lake, tumeamua kuambatana kuja kumsindikiza mpendwa wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi kwa ujumla tunatoa pole nyingi kwa shirika, hasa kwa mama mkuu na wanajumuiya wote, lakini pia kwa ndugu, jamaa, marafiki na sote ambao tumejumuika kumsindikiza mama yetu katika safari yake hii ya mwisho. Tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee katika makao yake mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nasi basi kama jumuiya tumekuja na pole yetu, japo haitoshi kwa upendo alioonyesha Sister Gregory, lakini basi kama binadamu tumekuja kutoa pole. Tutamkabidhi mama mkuu baada ya ibada hii ya misa takatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kama jimbo la Morogoro tunapenda kulishukuru sana shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumtuma Sister Gregory Rosa pamoja na wanajumuiya kwa utume katika jimbo la Morogoro. Tunawashukuruni sana pamoja na pole tunayotoa, lakini basi jimbo lina neemeka sana kwa uwepo wa utume wenu, na kwa namna hii unakuwa ni utume ambao kama hivi Mungu anaubariki hata umeweza kuwa kwa namna hii sister amemalizia maisha yake kule. Tunaendelea kutoa pole sana, lakini pia tunashukuru kwa neema hiyo ambayo mmetujalia. Kama sijakosea, kule zipo jumuiya tatu. Tunayo eneo la Kikalakala ambalo ni Morogoro mjini, ipo Turiani alipokuwa kaa Sister Gregory Rosa, na vile vile ipo upande wa Kibogo chini, sije nikasema Kibogo juu, kama nimesema mlangoni ikawa nimetamka kitu tofauti. Kwa hiyo jumuiya hizo tatu zinaendelea na utume wake. Tunawashukuru sana masista kwa moyo huo. Kama alivyosema Monsinyori, anatoa pole sana na anataraji mara arudipo ataweza kuwa na neno lake binafsi kwa ajili ya jambo tukio hili la pekee. Tupate baraka. Baada ya adhimisho la misa hii tutapiga goti, na baada ya goti itafanyika sala ya mwisho. Wengine tutabadilisha mavazi, mwili unapotolewa, kiongoza maziko aliyeandalika mwenyewe Malei Geoffrey, sisi tutajiunga naye baada ya kubadilisha mavazi. Nirudie kukushukuru tena Baba kwa mabadiliko haya yaliyofanyika. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu wa faraja yote, yeye ambaye kwa wema wake usio na kifani aliumba mbingu na nchi, na kwa ufufuko wa mwanaye pekee amewapa tumaini la ufufuko.
Ya mchana tumpe buriani huyu ndugu yetu, ili heshima hii tunayomtolea saa hii ya mwisho iwe ishara ya upendo. Heshima hii itulize uchungu wetu, ithibitishe tumaini letu, tujue kuwa siku moja tutakutana naye huyu ndugu yetu na kufurahi pamoja kule ambako mapendo ya Kristo yatashinda kabisa hata mauti yenyewe. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini. Tunatumaini tutakutana naye siku moja huko mbinguni.
Kwa nafasi hii naomba tuketi, mapadre wanapoenda kubadili mavazi ya misa. Wanakwaya, karibu kwa wimbo, na tunaomba basi itumike nafasi hii kwa ajili ya wanajumuiya kuweza kufanya buriani kumwaga mwenzao. Karibuni kwa tendo hili. Tunaomba wahusika waje wafanye yale wahusika.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaoweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunaomba, tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufuke siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Sister Maria Gregory, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Upowe msafiri, simama na tazama, simama na tazama, nimekufa leo, kesho ni zamu yako. Ona vema nilivyowekwa huru na nilivyoacha mali na jamaa. Nilitoka uchi tumboni mwa mama yangu, tumboni mwa mamangu, narudia uchi katika tumbo la nchi. Sanda moja hilo ni vazi langu, wameninyang'anya hata senti moja. Nifunike vema na hilo jembe lako, na hilo jembe lako, nalitangatanga katika ulimwengu. Basi leo kiburi kimekwisha, kumbe dunia ni mti mkavu. Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, ni shimo udongoni, hakuna mlango, hakuna madirisha. Kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea. Ifafanuacho watu mbele ya Mungu, watu mbele ya Mungu, si cheo kikubwa, si daraja, si sifa, matendo mema saa ya kufa kwangu yanaufungua mlango. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili, mwili, mwili haufai kitu, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, ni roho, ni roho, tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, ni roho, ni roho, tena ni uzima.
Maagizo ya Bwana ni ya amini, na ndiyo huifurahisha moyo. Haki ya Bwana ni safi, huyatia macho yetu nuru.
Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili, mwili, mwili haufai kitu, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili, mwili, mwili haufai kitu, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, ni roho, ni roho, tena ni uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, ni roho, ni roho, tena ni uzima.
Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, tena pia kinadumu milele. Na hukumu za Bwana ni za kweli, na tena zina
Zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, uliye asili ya baraka zote, unayebariki na kutakasa vitu vyote kwa neno lako, tunakuomba kwa wema wako ushushe baraka zako katika msalaba huu pamoja na mashada haya, Na kwetu sisi, ili tunapotumia mashada haya na msalaba huu kwa ajili ya heshima yako na heshima ya mtumishi wako Sister Gregory, tupate afya mwilini na usalama rohoni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele.
apumzike kwa amani.
Amina.
Sister Maria Gregory, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wako, mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Bwana mataifa, e Bwana, wanafanya basi ya Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe,
Sogea. Sister Aquila.
kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Kwa niaba ya Sister Odilia. Sister Salome. Kwa niaba ya Sister
Ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Sister wengine ambao tumeweka mataji tuweke,
Na adui zetu e Bwana,
na maua pia tugawie watu waweze kuweka.
tuokoe sisi Bwana Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Kuna shada lingine ambalo ni kubwa, tunaomba masista pia tulichukue tuweke.
Ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Bwana mataifa, e Bwana, wanafanya kazi ya Mungu wetu, kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako?
Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, umuangaze. Giza ondoa, giza ondoa, giza ondoa, umuangaze, umuangaze. Kwako afike, kwako afike, kwako afike, umuangaze. Kwako afike, kwako afike, kwako afike, umuangaze. Umuangaze. Akutambue, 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 umuangaze. Akutambue, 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 umuangaze. Umuangaze. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, umuangaze. Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo, umuangaze.
Tunakaribisha neno shirikani.
Waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista wa mashirika yote, waheshimiwa wanakwaya, madereva wetu, wageni wote mliotufikia siku ya leo. Ni kwa upendo mkubwa kabisa tunapenda kwa niaba ya mkuu wa shirika Sister Maria Monica ambaye ametuma salamu zake, na kutokana na mtandao tumeshindwa kuzisoma hapa, lakini ametuma salamu rasmi. Pia kwa niaba ya mkuu provinshali wa provinsi ya Afrika Mashariki Sister Maria Goretti King'ori, pamoja na wanachama wote wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu, tunapenda kuchukua nafasi hii ya pekee kabisa kwa umuhimu wake kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mungu Mwenyezi ambaye ametuwezesha kufikia siku ya leo na kuweza kumlaza mpendwa wetu mahali alipo sasa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa miaka yote ameweza kushiriki nasi katika kujenga shirika, katika kuwahudumia watu wake. Mungu apewe sifa kwalo. Pia napenda kwa niaba ya shirika kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wapendwa mapadri wetu, kila mtu kwa jina lake, kadri ulivyosimama hapo ulipo. Shukrani zetu za dhati kwa kuacha majukumu yenu ya kila siku, na hasa siku ya leo ambayo ni siku ambayo tunajua kwamba mna majukumu mengi hata kuliko siku nyingine zote, mkaweza kushiriki nasi katika kipindi hiki cha majonzi. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Ni upendo wa ajabu. Ni upendo wa ajabu ambao hatuwezi kupima, lakini tunaomba Mungu akapate kuwabariki na kuwarudishia neema zake zote mahali pale pote, popote pale mlipo. Tukiwaombea pia safari njema, afya njema, hasa kipindi hiki cha mahangaiko katika dunia. Mungu awabariki sana na kazi zenu zote akazibariki, akawabariki waumini wenu na nia zenu zote. Asanteni sana. Tunaomba pia kutoa shukrani zetu za dhati kabisa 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 kwa wanakwaya wetu. Kwa kweli mlikuwa na majukumu mengi mmeacha, lakini mmekuja kushiriki nasi. Na tungesema tunaimba sisi, ni uongo. Najua unavyofikwa na jambo kama hili,
Mapigo yaliyoko moyoni, unaweza kaona watu wanafurahi wanafanya nini, lakini ndani ya moyo hata ukimwimbia Mungu saa nyingine unashindwa kabisa. Lakini tunashukuru sana kwa nguvu ambayo mmetupa. Tunaomba Mungu akapate kuwabariki. Naloomba kutoka kwake. Hatuna chochote cha kuwapa, lakini tunaahidi sala zetu. Mungu awabariki sana. Hatupendi kuchukua chochote for granted kwamba tunao wageni waliotufikia kutoka sehemu mbalimbali. Tunaomba kila mtu katika sehemu yako ukubali kwamba tunashukuru sana kutoka moyoni mwetu. Mungu awabariki sana. Tusisahau wote ambao waliishi na Sister Gregory na leo wameona umuhimu wa kufika hapa, ndugu zetu wa Turiani, ndugu zetu wa kutoka sehemu za Morogoro. Mungu awabariki sana sana. Naomba pale ulipo ukapate kuelewa kwamba tumewashukuru sana sana. Na pia tusichukue vitu kwamba vipo ni sisi, ila naomba pia nichukue jukumu hili kwa niaba ya shirika kuwashukuru sana Sister Claudia, Sister Rosie, Sister Lucila pia kwa kuunganisha, Sister Salome na jumuiya nzima ya Kifungilo. Mungu apate kuwabariki sana. Sina mengi ya kueleza, mpendwa wetu amepumzika. Sisi wote tuko katika njia hiyo hiyo moja. Tunaomba basi katika tukio hili atukumbushe kwamba nasi tuko njiani, tunaondoka. Je, tunaondokaje? Je, tuko vipi? Hilo Mungu atujalie tuweze kuwa na amani na wale wote ambao tunaishi nao, ili kwamba Mungu atakavyotuita hata katika haraka zake za kutualika bila sisi kutarajia, basi atukute tuko salama. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kwa wale tunaosafiri, naomba neema zote zitushukie tuweze kufika salama. Kwa wale ndugu zetu wa Kifungilo, Mungu awazidishie kila laheri katika majonzi haya. Tuko pamoja. Kumbukeni, tunaweza tukaungana kwa pamoja sana kiroho zaidi ya kimwili. Basi nimwalike Sister Vienda aweze kutuambia. Jamani, naombeni msikimbie, atakalolisema naomba tulitekeleze. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Shukuru sana wapendwa wetu kwa kuja kuwa pamoja nasi na kutufariji. Kwa hivyo tunaomba tafadhali msiondoke bila kupata kikombe cha maji. Tutateremka wote kule convent. Mnakaribishwa sana. Karibuni.
Asante. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Baraka ya Mungu iwe nanyi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Asanteni sana kwa tendo la huruma la kuzikana.
Ameumaliza mwendo, ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri. Amemaliza mwendo, ameumaliza, imani ameilinda, ameilinda.